Cecilia Mkoba amesema maadhimisho hayo hufanyika kila mwaka ikiwa ni sambamba kutoa elimu kwa watumiaji wa mawasiliano namna wanavyoweza kupata haki zao wanapoona hawajatendewa haki.
Simba anakuja eti Mungu nisaidie nimesimama. Wewe unatakiwa ukimbie pia, kwa sababu simba atakuja, yeye ana njaa. Umeelewa? Kwa hiyo hapa tunasisitiza pia nyinyi katika utumiaji wa, kwa mfano unaenda kwenye internet cafe, umemaliza muda umeisha, mtu anakuambia muda wako umeisha, unaambia hebu nipe dakika nitoke. Usiache uko online, hujui mtu mwingine atatumia hiyo nywila yako kwa kitu gani. Unatoka kabisa, alafu ndio unaondoka.
Kaimu meneja wa TCRA Nyanda za Juu Kusini, Mhandisi Charles Thomas amesema watumiaji wa huduma za mawasiliano nchini watumie vizuri fursa ya kulalamika badala ya kunung'unika pale wanapopata huduma isiyofaa.
Wafanye uchunguzi na kutatua shida yako. Lakini pamoja na hayo, Mamlaka ya Mawasiliano imekuwa ikitoa elimu kubwa kwa nchi nzima. Tumefika kila wilaya, tumetembea magulio, tumetembea taasisi mbalimbali, taasisi za elimu, mashule na kadhalika, kuhakikisha kwamba wananchi wote wanapata elimu.
Mwenyekiti wa kamati ya watumiaji wa mawasiliano mkoa wa Mbeya, Innocent Ngoko, amesema katika kuhakikisha watumiaji wa huduma za mawasiliano wamekuwa wakizunguka wilayani kukusanya malalamiko na kuyapeleka kwa watoa huduma ili wafanyie maboresho.
Ni kweli huyu mtu hamkufanya labda biashara, hamkufanya kitu chochote kilicho halali. Sijui naeleweka vizuri ndugu zangu. Sijui naeleweka vizuri. Kwa hiyo tunatoa muda kwa ajili ya kuweza kulipembua lile tatizo na kuweza kulifanyia kazi.
Cha siku ya mawasiliano duniani, kama TCRA kuna watu ambao wanatumia matumizi ya mawasiliano vibaya. Je, mnawachukulia hatua gani na mpaka sasa ni wangapi mmewakamata?
Walikuwa wakija watu hapa mawakala wakitudanganya kuwa laini wanakusajia ya chuo, baada ya wiki 2 narudi kwa laini ya kawaida.
Nimeupata mkubwa sana kuhusu najua mawasiliano, jinsi vipi tunaweza tukapambana na matapeli wa mitandaoni. Nimejifunza jinsi ya nimejifunza vingi kuhusu mawasiliano.
Adolf Mbata, TBC, Mbeya.